Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa, mwendelezo wa siku 40 za maombi. Leo ni siku ya 23 na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tukaribie tena kwa ajili ya kuzungumza nasi kwa ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Leo tena tunahitaji tusikie sauti yako kwa jina lako Yesu, amina. Sikiliza. Somo letu linasema maombi na uinjilisti. Maombi na uinjilisti ni vitu viwili muhimu sana katika ucha Mungu. Kitu cha kwanza leo nakichukua maombi. Maombi ni kila kitu. Maombi ni ufunguo wa mambo yako kuweza kuona Mungu anasema nini. Maombi, na ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba wale ambao wanapuuzia kuomba wanafananishwa ni kana kwamba ni maiti, marehemu wa kiroho ambao hawana maombi. Kwa sababu hata hivyo tunaamini, naamini natazama na dada fulani na kijana fulani na mama fulani na baba fulani ambaye ana familia yake. Bila mawasiliano katika familia, familia ile ina shida. Sikiliza ambao mpo kwenye uchumba, bila mawasiliano kwenye uchumba, uchumba ule una shida. Bila kuongea, bila kuyajenga, bila kuyaweka sawa, pale kuna shida. Sasa leo tunakumbushwa maombi katika utumishi. Hakuna mtumishi yoyote yule ambaye anaweza kufanya kazi kwa ufanisi bila maombi ambayo yamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tutadanganyana tu. Hakuna mtu ambaye leo duniani hapa anaweza kumtumikia Mungu kwa ufanisi eti bila maombi. Ni uongo tu. Ni uongo tu. Ni kweli utafanya jitihada yako. Ni kweli utafanya wewe iliyo sehemu yako. Lakini maombi ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Sikiza mtu wa Mungu, wewe ambaye unapuuzia maombi, leo nakukumbusha hili ya kwamba ombea mambo yako. Leo tunakumbushwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, ombea kanisa lako. Wewe ni mtu fulani ambaye wewe ni mwanandoa, ombea ndoa yako. Wewe ni mtoto, ombea wazazi wako. Wewe ni mwalimu, ombea wanafunzi wako. Wewe ni nani yeyote yule, ni mtumishi wa Mungu. Leo hapa tunaangalia mtumishi wa Mungu, maombi na uinjilisti. Baada ya kuomba, unapaswa ufanye kazi ya Mungu. Sio kwamba wewe unaomba tu. Wewe ni mchungaji, ombea washiriki wako. Wewe ni mtu fulani ambaye leo unafanya jukumu fulani, maombi na uinjilisti. Uinjilisti hauwezi ukaenda bila kuwa na maombi. Narudia tena, uinjilisti hauwezi ukaenda bila kuwa na maombi. Kama nchi haiwezi kaenda bila kuwa na siasa kabisa. Siasa ni kitu muhimu katika nchi, lakini sio kitu muhimu kwa Mungu. Nikukumbushe hili. Natazama na watu mbalimbali hapa. Siasa ni kitu kizuri sana, sio kwamba kibaya, lakini ni wale ambao wanakitumieje. Na ndio maana tunajifunza kuna siasa za kazi, kuna siasa za kufanya jambo fulani. Siasa inayoleta utukufu, iliyojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia maombi. Hivyo basi nikukumbushe ya kwamba katika mwendelezo wa siku 40 hizi, leo tunakumbushana, kama umeacha maombi, wewe ni marehemu. Sio siri. Kama unaomba kwa matukio, wewe ni marehemu. Kama hautilii maanani maombi kwenye maisha yako na unajiita ni mtumishi wa Mungu, ni kazi bure. Bado kama jana na juzi tumeona, bado wewe una Ukristo wa jina. Sikiliza mtu wa Mungu, naongea na mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza hapa. Anateseka, analia usiku na mchana. Wakati mwingine kabisa anaona vita. Dumu kwenye maombi. Na tena omba maombi kabisa kumwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe juu ya hiki. Baba, kitoe kwa jina la Yesu. Naongea na mtu fulani hapa aelewi juu ya mambo yake. Prayer. Omba. Naongea na mtu ambaye hapa mambo yake hajui ya kwamba uchumba wake, mahusiano yake, kazi yake, mambo yake. Leo tunakumbushwa, omba. Ni kweli utaenda kufanya wajibu wako. Maombi pia bila wajibu ni kazi bure. Omba kwa kila namna ambavyo Roho wa Mungu atakusukuma, sio kwa vile ambavyo mtu fulani anasema. Roho wa Mungu kama atakusukuma kuomba, omba. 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 Unachoka choka kuomba nini ufanye duniani hapa? Naongea na mtu, maombi ndo matambiko kwa wacha Mungu. Maombi ndo kila kitu kwa wacha Mungu. Unaacha kuomba we mcha Mungu, unategemea nini? Unategemea nini? Unategemea nini? Sema jambo moja tu nipate kuomba. Ndani ya moyo wako, jambo moja tu. Sema, Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa Ijumaa ya leo. Asante kwa kutufunulia haya. Tujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Tujaze uwezo wa kushinda uchovu wa kutokuwa na maombi. Maana maombi ndio yanatufungulia pia hazina yako ya mbinguni. Mama huyu, mtoto wako huyu, naomba na mgonjwa huyu katika siku ya leo, ukamponye kwa jina la Yesu. Naomba na mtoto wako huyu ambaye anateseka, anapitia changamoto nzito kwenye maisha yake, ukamtetee kwa jina la Yesu. Baada ya hapo, amsha hamu ya maombi kwa mtoto wako huyu. Amsha hamu ya maombi kwa kanisa lako katika kipindi hiki. Amsha hamu ya maombi, maombi ya dhati, maombi ya kukutafuta kutoka ndani ya moyo na wala sio kwa maigizo. Tusaidie tuzidi kukuona wewe. Kwa jina lako Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki sana.